Nimekuwa nikijua ni mfanyikazi
Wa huyu sasa wenu.
wetu. Juu unaona nimekwambia tuko na kijana kwa 7 years.
Huyu kijana 7 years ako wapi sasa hivi?
Anatusaidia. Ushago.
Na sasa hawa utawafanyaje?
Ah, usinishike wewe. Please usinishike. Eh? Hiyo machozi unatoa toa hapa, ungenipigia simu unisaidie.
Mimi sijui kitu yenye utafanya, lakini mimi wewe usinitishie wewe.
Ah, hata usiniletee, sio ndo ulikuwanga na yeye. Wewe ndo ulikuwa unashindanga na yeye nini nini?
Wewe, niondokee.
Wewe si ndo ulikuwa unashindanga na yeye. Ah.
Hebu kama ni kupigana enda mpiganie huko.
Wewe si ndo ulikuwa unashindanga na yeye alafu unakuja kudanganya msanii
Niondokee.
Enda
yako hapa ndo
Mimi nashinda, mimi nakaa aje na anko yangu.
mpiganie huko.
Mimi naweza kaa aje na anko yangu.
utafanyaje mtoto wangu?
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. We say Merry Christmas and a Happy New Year for those who are celebrating the Christmas Day. Manze, leo imekuwa siku ya date 25 ambapo ni watu wana celebrate Christmas, kuzaliwa kwake Yesu Kristo. And others are here crying, eh? Director, yes. Nataka kuwa kwa kamera, wacha kwenda mahali popote. Others are here crying and others are here just smiling. Mi sina lingine. Pole. Kwa sie kujua tukuite nani, hatukujuana sana tukiwa huko.
Kwa majina naitwa Lucy. Mi ndio mwenye boma. Venye nilikuwa nimekuelezea ni huwa na travel naacha Banis ni mfanyikazi wetu na my niece hapa Nelly.
Neli.
Nimekuwa nikiwaaminia sana na wacha hata na mtoto wangu na bwanangu, lakini sasa hizo messages zimenishtua sana sana.
Messages zimekushtua. Unajua pia mi nimefeel kuwa uncomfortable kuendelea kukaa huko kwako kulingana venye huyo jamaa alitoka. Na si kujua alitoka sababu gani, nikaona security haiko sawa.
Yeah.
Nikasema maybe niwaleta hapa, maybe uweze kuongeleshana na hawa watoto. Uongee pia wao waongee. Tuone makosa iko wapi na nini kinakula kingine. Si ni kweli?
Ni kweli.
Mimi nitatoka hapa kwa sababu familia ni yako. Waulize maswali, wakujibu, uone mtafikishana wapi. Umesema unaitwa nani?
Banis.
Banis. Unaitwa nani?
Nelly.
Unaitwa Nelly. Hii simu yako iko na sasa tunaweza ifanyia kenye tunataka. Kwa sababu ukileta ujinga, sasa tunaweza kupiga vibaya sana. Umesikia? So hapa ni kusema ukweli.
Unaona venye ni kichwa ngumu.
Kweli.
Kusema ukweli. Hii simu itakaa.
Ndio.
Karibu, songa, songa ukaa hapa. Songa ukae na anti yako. Songea anti yako karibu. Songa tena. Songa kabisa hapo hapo. Na mkifanya ujinga hapa kuna viboko. Niko hapa ni kuongea ukweli.
Nelly.
Ukweli gani?
Tuko hapa sasa tuongee ukweli.
Ukweli gani auntie? Si I think tulisolve kitu kitambo na ikaisha.
Nilikuwa nataka nikuulize mara ya mwisho. Mume wangu, kuna kitu inaendelea kati yako na yeye juu niliona hizo message kwamba unataka kutoa mimba yake. Nataka tu uniambie ukweli.
Mi auntie for sure sina mimba, sina mimba ini. Na hakuna ball nataka kutoa.
Wewe na yeye ni nini unalia hapa wewe? Eh? Unajifanya nini? Kwani wewe ndio umekosewa? Hmm? Nini unashinda ukilia? Eh? Niambie, mimba ni ya nani?
Mi sina ball.
Hmm?
Sina.
Hauna. Banis.
Madam,
Hmm. Mmekuwa mkifanya nini na mume wangu?
hakuna, nimekuwa tu nikifanya kazi zangu madam.
Ujue nitakasirika venye mnaendelea kunidanganya. Nataka tu mniambie ukweli.
Mi naongea ukweli. Hiyo ndio ukweli yangu. Sina ball na hakuna kitu inaendelea kati yangu na anko.
Uko sure?
Niko sure.
Yaani nilikutoa ushago kwa sister yako, kwa sister yangu, akanipatia wewe nikae na wewe, sasa unanifanyia hivyo.
Yeah, najua.
Najinyima ndio usome vizuri, lakini malipo ni kuchukua mume wangu, si ndio?
Auntie, si unanijua vizuri. Mi siwezi.
Nakujua, lakini sasa message zimefanya nikujue zaidi. Hmm?
Hizo message ni za uongo. Mi hakuna kitu tushaifanya na anko yangu.
Unajua ukiendelea kunidanganya hasira zitapanda tena. Naomba tu niambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli.
Banis,
Madam,
mbona unajifanya unashinda hapa ukilialia? Niambie ukweli, nini imekuwa ikihappen kwa hiyo nyumba?
madam, madam, vile hujakuwa huyu ndo amekuwa na bwanako. Hata hizi nguo unaona amevaa hapa sasa kwa afadhali. Anashindanga hivyo bila hata anafunguanga hii kitu.
Mi hata namwambia saa ingine afunge huyu ni ankoli yake, anisikia aniambia mi ni mshamba, sielewi maisha juu nimetoka
Yaani umekuwa
Bani
ushago.
ukifanya hivyo na unakataa.
ni uongo auntie, auntie ni uongo.
Nimekwambia nitakuchapa. Iko wapi hiyo kiboko?
Mi auntie ni uongo.
Eh?
Mi sijaifanya kitu kaa hiyo. Bani ndiye akwambi kitu poa.
Nakwambia nitakugonga ukinidanganya. Eh?
Bani sinuwe panti ilipatikana kwa nini kwa bed ya auntie na uncle?
Madam, hata nikiosha bedroom yako nimepata vitu zimetumika huko hizo CD, nikamuuliza.
Tena nakwambia uniambie ukweli wewe.
Auntie ni uongo.
Eh? Naambia uniambie ukweli. Eh?
Na hiyo ndio ukweli, hakuna ukweli nakwambia.
Anadanganya?
Eh, ni yeye anafanyanga hizo vitu, sio mimi.
Anadanganya? Wewe, hebu niambie ukweli. Hebu niambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli auntie, hiyo ndio ukweli.
Nitakuwekelea kofi zingine na wewe nilisikia, niliona kwa message ukisema ati unataka kunitoa kwa hiyo nyumba.
Madam, madam, nilikuwa nadanganyilia huyu ndo afadhali achane na bwanako juu mimi najua ndoa yenu ni perfect madam.
Auntie ni uongo.
Naomba mniambie ukweli.
Hiyo ndio ukweli mimi niko nayo.
Sababu nitawa hii naweza naye wewe. Hebu niambie ukweli wewe.
Hakuna,
Hebu niambie ukweli. Eh? Sitakushinda nikikwambia hapa uniambie ukweli. Eh? Si Bernice anaongea ukweli?
hiyo ndio ukweli mimi najua auntie. Hakuna kitu mimi
Nakwambia
Madam, hata anashindanga kupelekwa out ananiacha nikiosha vyombo.
nafanyanga na uncle. Vanessa ni uongo, unaongea uongo. Mimi hakuna kitu nafanyanga. Si wewe ndio
Hata sasa umevaa vizuri.
unavanga hivi ndio mume wangu
mimi sivangi, mimi navangi vitu nikitoka bed.
yaani hata unihurumii, nakosa usingizi, naenda na travel, nashinda nikikutumia pesa nini. Nakwambia uache kushinda hapa ukilia hapa kama mtoto mdogo hapa.
Nijua.
Unajifanya kwa nini? Eh? Unajifanya kwa nini? Eh?
Auntie ni uongo.
Nakwambia uongee ukweli. Junior, hebu niambie ukweli before nimpigie.
Hiyo. Hiyo ndio ukweli. Vanessa ananiekelea.
Wewe na wewe nimekuwa nikikutumia mpaka pesa na kulipa vizuri, mtoto wako akiwa mgonjwa na kutumia, alafu mnanifanyia hivyo.
Madam, mimi sijakufanyia hivyo.
Hmm? Hakuna, hakuna. Hii ndio mmeamua mnilipe nayo.
Madam, ndio msichana wako.
Vanessa ni uongo. Mbona uniekelee kitu ya uongo? Mimi naweza fanya kitu kaa hiyo.
Nashindanga nikikuona uachane na ankoli yako utaki.
Auntie ni uongo.
Alikuwa anakwambianga nini?
Mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo. Na yeye.
Nakwambia ukinidanganya tena nitakuwekelea kofi nyingine. Eh? Hebu ongea ukweli.
Hiyo ndio ukweli. Mbona useme kitu ya ukweli? Mimi nishaifanya kitu kaa hiyo.
Wewe si ndo unaendanga na anko?
Wapi? Tunaendanga naye wapi?
Mi sijui.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Enda.
Ongea ukweli. Eh?
Haya, auntie, hiyo ndio ukweli.
Ongea ukweli.
Hiyo ndio ukweli.
Ongea ukweli. Na limefika sasa, nitawaacha niende. Hmm?
Hapana, hapana, usiende lakini mi hapana, usipigie mama, usipigie mama.
Nitapigia mama yako nimwambie ukweli. Mbona unanifanya hivyo? Mbona unanifanya hivyo? Nimewahi kufanyia kitu mbaya? Hmm?
Hapana, lakini mi sijafanya kitu eni.
Kwa hii nyumba kuna kitu umewahi kosa?
Ah ah.
Na kupeanga everything, si ndio?
Eh.
Alafu nilipe hivyo. Hmm? Hiyo mimba unatoa ama utaishi nayo?
Hapana. Mi sina mimba na kuna yenye nataka kutoa.
Andi ako na hiyo mimba.
Mi sina ball,
Uko nayo.
Msichana, nakwambia uache kudanganya hapa.
umenipima iko wapi proof yenye niko na mimba?
Nakwambia uache kudanganya hapa. Hmm? Unadanganya kwa nini uko na mimba? Eh? Eh?
Msichana, si useme ukweli before uuliwe hapa.
Mi sina mimba.
Mnairushia watu maiki hapa. Na wewe uache kulialia hapa. Mimi najua wewe ndio victim mkubwa sana hapa.
Ah ah. Andi
Mi sina
Wewe na wewe
wanashindanga.
mimba.
unadanganya kwa nini?
Andi sidanganya.
Nini sikupeangi? Nakulipa pesa ngapi?
10,000.
Alafu
Sijafanya.
ulikuja kuchukua mume wangu na unajifanya hapa wewe ni mfanyikazi, si ndio?
Ah ah.
Eh?
Ni huyu.
Acha nitoe hii meza hapa.
Mimi wapi? Mimi.
Leo mtajua ni nini na nini.
Bani unaweza niekelea kitu kaa hiyo?
Unashindanga bedroom na yeye, mi hata sikuangi.
Wewe si ndio panti zinapatikana kwa bedroom ya auntie.
Yaani hauna hata hiyo utu.
Niliweka intentionally ndo uachane na bwanake.
Intentionally aji.
Acha kudanganya, ongea ukweli.
Auntie ni uongo.
Wewe umekuja kukua malaya kwa hii Nairobi, si ndio?
Hapana, hapana.
Nakwambia utarudi ushago, utarudi huko na hakuna masomo itafika hapo.
Sio mimi. Sio mimi.
Itafika hapo masomo.
Sio mimi.
Utalea hiyo mimba na mimi nitawaacha. Na msiwahi kanyanga kwangu tafadhali.
Sio mimi
Andi
Eh?
auntie.
usituache.
Nitawaacha na msiwahi kanyanga kwangu. Mkae hapa.
Hebu nikuulize Madam Lucy, anaitwa Lucy.
Usituache.
Huyu amka usimame. Amka. Huyu unamlipanga pesa ngapi?
10,000.
10,000. Huyu amesema aje kuhusu?
Huyu
Okay, wacha tufanye hivi. Wape time kila mtu ajiongeleshe. Ni nini huyu anafanyanga nangu? Sema tu ukweli. Kulingana na zile message tumesoma.
Huyu wanaendanga na uncle bedroom, wanakaa huko akienda kuosha, mi wananiacha tu hapa. Mi sijui
Unakuacha sitting huko.
Bedroom tena nasikia sijui ameenda, sijui anaamka hadi time yenye hafai kuamka, anaenda huko tena. Nini anaendeanga?
Kuna siku ameilala huko?
Hadi sio mara moja.
Wewe umeilala huko? Suruali yako ilipatikanaje kwa bedroom ya kitanda?
ilipatikana aje huko?
Kuna suruali ya red?
Niko nayo lakini niliweka intentionally vile niliona boss wangu anafuatana na msichana ndo achane angalau na mtoto
Ilienda kufanya
Ah, wewe unaweka aje suruali yako kwa kitanda ya bosi wako?
mdogo. Niliweka ndo bwanako achane na msichana mdogo.
Panti unaweka kwa bedroom ya bwanangu kwa nini? Eh? Ndio ufanye nini na mume wangu? Ndio ufanye nini na mume wangu? Wacha amka.
Ah, unaweka suruali ndio huyo azifanyaje?
Eh? Ndio usifanye nini?
Unaweka
Wacha kujifanya unalia hapa wewe.
ndo bwana huyo azifanyaje?
Ndio bwanangu afanye nini?
Achane na mtoto mdogo.
Akiachana nayo?
So wewe unaweka suruali kudefend bwana yako achane na mtoto mdogo, si ndio?
Eh? Mbona hujai niambia? Eh?
Nimeshindwa hata kuanzia wapi na ni ndugu yako.
Si ulisema kwa hiyo nyumba umeoleka kama second wife?
Hiyo ilikuwa kudanganyilishia tu ndo niharibu hii.
Imekuwa ngumu. Wacha kujifanya hapa unalia.
Ongea na muulize maswali, mbona alikuwa anasema amekuja kama second wife?
Mbona ulikuwa unasema eh?
Mimi hata sitaki kuingilia hii kesi yenu.
Nilikuwa nataka achane na mtoto mdogo, mimi sina shida na bwanako mimi.
Mbona kama ulikuwa unataka kunisaidia mbona hukuniambia? Nimekuwa nikiwa video call. Eh?
Ningeanzaje na wewe ni mtoto wa ndugu yako?
Kama ungetaka kunisaidia ungeniambia. Eh? Mahali imefika sasa nitawaacha na mtu asiwahi kanyanga kwangu tena.
Hapana.
Hakuna, hakuna. Mtu asiwahi kanyanga kwangu. Nitapigia mama yako.
Hapana, usipigie mom.
Nitapigia mama yako.
Ananitolea school
Pata huyu.
Hata mama yako nitampigia na urudi ushago.
fees tena.
Usinishike wewe. Please usinishike. Eh? Hiyo machozi unatoa hapa, ungenipigia simu unisaidie. Sasa nitawaachia huyo mtu. Si ndio?
Hapana, hapana.
Hapana. Mimi nitaenda. Nitawaachia nyumba na msiwahi kanyanga kwangu. Sawa?
Hapana, usiende, usiende.
Msinishike, msinishike. Mnanishika kwa nini? Mkae huku, mimi nimeenda.
Sio mimi, sio mimi.
Anjia.
Auntie.
Usiende kwanza. Usiende kwanza, taka tukurudi tu hapa tumalizane kidogo. Si vizuri uache uende na kuuliza tu. Nani rudi simama hapa?
Oh.
Nataka huyu msichana.
Nasikia tu nimechoka akili.
Nani alileta huyu msichana kwa hiyo familia?
Huyu aliletwa na mume wangu. Nilikuwa natafuta msichana wa kazi, akaniambia kuna mtu anajua nyumbani amlete.
Then kukakuaje?
So vile alimleta, nimekuwa nikijua ni mfanyikazi
Wa huyu sasa wenu.
wetu. Juu unaona nimekwambia tuko na kijana kwa 7 years.
Huyu kijana 7 years ako wapi sasa hivi?
Anatusaidia. Ushago.
Na sasa hawa utawafanyaje?
Mimi ni venye nitafanya, watarudi kwao. Kila mtu atarudi kwa mama yake.
Sasa ungepigia mama ya huyu simu, sasa unamwacha hapa, unamwachia nani hapa?
Hapana.
Si kwa ubaya, hapo unamwachia nani?
Auntie, narudi wapi sasa?
Ni venye hawanihurumii, hawanihurumii.
Msichana nikuulize.
Narudi wapi?
Msichana, wewe unavaanga tu hivi.
Mbona huongee ukweli?
Si nimetoka tu kulala, si
Unatoka kulala aje na nguo?
Umetoka kulala na hii
nimeamka.
Hebu achilia hii nguo.
huko ndani kuna nguo ingine.
Hebu achilia huko ndani kuna nguo ingine.
Kuna nguo ingine. Sema tu ukweli, kuna nguo ingine huko ndani.
Kuna nguo ingine. Sema tu ukweli.
Hapana.
Hata unakuja huku bila suruali.
Sasa
Eh?
Ukiwa na kwako, ukiwa kwako unaweza taka mtu avae hivi?
mimi sikuanga najua mnakuja.
Ukiwa na mume unaweza taka mtu akae kwako akiwa hivi?
Sasa pia hapa kwa hii nyumba hauna suruali, unakuja na Marcus wako hapa. Na kina Otisi hapo na wanajua, unaonyesha watu finya hiyo simu, unaonyesha matiti na huku ndani hakuna kitu. Na uko hapa msichana.
Hivyo ndio amezoea basi.
Hivyo ndo unakaa, hebu nisimame hapa kwanza.
Hapana.
Hivyo ndo unakaanga na bwana ya huyu ango yako.
Hapana. Hapana.
Mnakaanga na yeye aje?
Na sasa hiyo mtoto anakuanga wapi wakifanya hizo tabia?
Nampelekanga huko juu ndo asiwaone.
Mimi sifanyangi kitu kaa hiyo, auntie.
Lakini nikwambie kitu kimoja.
Mimi sifanyangi kitu kaa hiyo.
This is the victim. Juu message zimepatikana za huyu.
Za huyu ni mingi.
Huyu kwanza anasema anakung'oa kwa hiyo nyumba mara dhati.
Kwa hiyo nyumba.
Anasema wewe one time. Hivyo ndio hizo message zinasema wewe ni one time. Ukikuja anakung'oa. Na nilisikia sijui nilifaa uende Portugal ama ni wapi. So mmepanga duty ya kumalizana na ango ya huyu ama mambo iko namna gani?
Sisi hakuna kitu tumepanga, mi nafanya tu kazi.
Msichana, ongea tu ukweli, please.
Madam,
Ujue kazi itaisha.
Unajua utafutwa kazi?
Kazi inaisha. Hmm?
Sema ukweli ama ufutwe kazi. Na si tuseme ukweli kusingizia huyu.
Uongee ukweli.
Na wewe usinyamaze tu ukiwekelewa mambo.
Ama niwaitie wazazi, wazazi wenu muongee ukweli wakiwa.
Pia wewe uongee ukweli kuhusu huyu. Ni nini kenye huyu ameaifanya na ango? Because mlikuwa mnapigana ikakuudhi ni nini?
Wanalalanga huko. Mimi sijui kitu wenye wanafanyanga.
Na wewe
Na wewe unalalanga wapi?
Mimi nalalanga bedroom yangu.
Na ile time unapelekwa out na kuletewa KFC na nini nini?
Si ananileteanga tu hivyo.
Analeteanga mtoto?
anakuletea kaa nani?
Juu hakuna kitu tumepika, si anko yangu.
Aya, na mtoto wangu anakula nini?
Au
Nani?
Mtoto wangu?
Si Banisa anapikanga chakula ya mtoto.
Oh, mtoto anakula chakula imepikwa lakini wewe unaletewa KFC, si ndio?
Nampeanga kidogo.
Wewe ndio mtoto wake, si ndio?
Ni anko yangu.
Yako lakini si baba ya mtoto wangu, si ndio? Anakuletea lakini hawezi letea mtoto wangu.
Sasa mi sijui.
yaani watu wameenda Christmas na wengine mko tu hapa. Huyu mzee wako by the ni deacon.
Ni deacon? Hata watu kwa kanisa wanajua hivyo.
Watu kwa kanisa wanajua ni deacon. So tufanyaje?
Mimi mahali imefika itabidi tu niwaachie huyo mzee.
Haya, waambie basi uone mtoke muende tu wote basi. Waambie na mtoke
Hapana.
Ah, mi wasinifuate.
tu muende.
Wasinifuate.
Hata pia mimi siwezi taka mtu.
We.
Sa
Hebu hapana.
naenda wapi, auntie?
Mtaenda mpate nguo zenu nje.
madam,
Sijui mkifanya hivyo mlikuwa mnajua kenye mnafanya.
mtoto wangu ako na shida. Madam,
Ukifanya hizo tabia huko unajua ako na shida, si ndio? Si unajua mahali umetoka?
madam, mtoto wangu.
Si unajua?
Najua, lakini najua.
Sasa hii ulishasahau.
Madam, mtoto wangu na wazazi.
Si unajua mahali umetoka? Eh? Hiyo kitu yote mlishasahau.
Madam,
Mi hapana.
Hapana. Mimi nitaenda. Mimi nitaenda.
Tunaenda na wewe.
Hakuna, msinifuate. Tafadhali msinifuate. Mjue kwenye mtapata nguo zenu nje.
mtoto wangu nyumbani.
Auntie. Tunaenda na wewe.
Hapana, mimi hebu toka hapa. Toka hapa. Hebu niachaneni. Niachaneni. Mnisahau tafadhali.
Hapana.
Anti kuja tu tumalizane na wewe uende. Simama tu hapa tumalizane wewe uende. Anti fanya hivi. Mimi kenye naona kitu ungefanya. Rudi tu hapa, sitaki majirani wa fanya tu hivi. Kama unataka kuenda, pigia mama ya huyu simu. Unataka kumwachia nani?
Nitampigia nimwambie tabia za mtoto wake labda.
Sasa unataka kumwacha hapa nani na huyu msichana mwenye anavaa hivi na hizo nguo?
Si mume wangu atamchukua waenda na juu hata yeye hata arudi kwa hiyo nyumba.
Hapana.
Wewe unajuaje atamchukua?
Sijui. Hmm? Usinishike wewe. Kwanza sitaki kuona sura yako.
Mami na anti. Unajua mimi nakuita mam sababu maybe ya huyu, lakini wewe hata ni kama sister yangu mdogo ama sijui sister yangu. I don't know, wewe ni kama sister yangu mdogo tu. Tafadhali ongea, mwenye nafuata ama mdogo. Tafadhali ongea na huyu mtoto vizuri.
Sasa naongea na hakubali makosa, haongei.
Nakuomba. Aya, huyu anaenda wapi?
Mimi sitaki kujua. Kenya wewe.
Niko na mtoto
Auntie,
Hebu achana na mimi.
mdogo.
nitache.
Ujue wangekuwa na huruma hawangekuwa wananifanyia hivyo. Sasa hii hawaja
Wewe ulienda kazi ama ulienda kukulana wewe?
Kazi.
alienda alikuja kuning'oa kwa hiyo boma.
Si umekuja kung'oa huyu?
Ah, wewe usinishike wewe. Usinishike. Mtu asinishike wewe.
Sasa watu badala watu wakae chini wakule Christmas vizuri, ndio yako.
Ah, wewe usinishike.
Auntie.
Wewe. Eh. Hebu labda nitawapigia simu.
Ni sawa. Ni sawa. Kama umekataa ni sawa. So nyinyi mfanye hivi. Mnajua akienda si mnajua nyumbani.
Ah, wasikuje kwangu.
Mi usiniache.
Wataenda mtapata nguo zenu.
Auntie, usiniache.
Aya, mkimwachilia aende, muache aende kwa hiari yenu.
Auntie,
Mimi
Ndio huyu hapa.
usiniache.
hapana, hapana. Hamna huruma na mimi na mtoto wangu tafadhali.
Hapana, hapana.
Hebu niende.
Auntie, usiende.
Hebu achana na mimi. Achana na mimi wewe.
Auntie.
Hebu endeni na huko, msinifuate.
Auntie.
Hebu endeni.
Kama ameenda, mwambie tu anipe mic yangu.
Auntie.
Nipe tu mic yangu basi wewe uende. Nipe tu mic yangu.
Mnalilia nani hapa? Eh? We, mnalilia nani hapa?
Wewe ndio umeniletea hizi shida.
Mnalilia nani?
Sio ndio ulikuwa unalala na anko. Sasa ona auntie yangu ameenda.
Nyinyi ndio mlikuwa mnashindanga kuenda.
Haya, blemianeni, nimewapea muda.
Tunashinda aje na yeye?
Mkimaliza kublemiana pia mtoke muende.
Unalala aje na anko yangu?
Nyinyi ndio mlikuwa mnashinda kwenda. Si ungeambia anti ukweli.
Umwambie ukweli gani? Sio ndio unalalanga na yeye?
Mkimaliza kublemiana pia mtoke muende.
Mimi sina shida na bwanake.
Nani atanilipia sasa school fees?
Sijui amefika wapi.
Mama akisikia?
Ona nimepoteza kazi.
Pote.
Na ameenda ni ukweli. Na ameenda amewaacha. Blemianeni kabisa.
Niko na mtoto nyumbani.
Sasa unaniambia nifanye? Wewe umeniharibia auntie yangu.
Wazazi wangu wako na shida.
Na wewe uko na mimba, si ndio? Huyo ako na mtoto na wewe uko na mimba, si ndio? Msichana, si kwa ubaya, uko na miaka ngapi?
20.
20. Haya.
Nani atanisaidia kulea mtoto wangu?
Sasa unalilia huyu ndiye. Huyu ndiye amekuandika kazi.
Mbona umeniharibia kazi?
Ulikuwa umelipwa mshahara ya huu mwezi? Eh? Ulikuwa umelipwa? Alikulipa mapema? Sasa si uko na transport, enda nyumbani. Ulisema nyumbani wapi?
Kitale.
Nakaa na anko yangu, nakaa na anko yangu.
Bas, panda saa hii. Saa hii climax ni 3,000. Sawa? Panda climax, enda nyumbani, baki ni 7,000. Upeleke mtoto Januari shule.
Nakaa na anko yangu, na huwezi niambia. Huwezi niambia unakaa na anko yangu.
Sasa nyinyi Lakasi, ama hapo kwa mlango.
Si wewe ndio ulikuwa unaendanga tu na yeye.
Sasa tukienda naye nani?
Mbona unanifanyia hivi? Sina kazi.
Haiko kwa mlango.
Si ni wewe ulinini, wewe ndio ulienda kukaa na yeye kwa bedroom. Ni ulikuwa ni pipes zilikuwa zinapatikana bedroom yake.
Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini?
Mimi sijui utafanya nini, mimi sijui kitu yenye utafanya, lakini mimi wewe usinitishie wewe.
Ah, hata usiniletee, si wewe ndio ulikuwanga na yeye. Wewe ndio ulikuwa unashindanga na yeye ni nini?
Wewe niondokee.
Wewe si ndio ulikuwa unashindana na yeye. Ah.
Hebu kama ni kupigana enda mpiganie huko.
Wewe si ndio ulikuwa unashindanga na yeye alafu unakuja kudanganya
Niondokee.
Enda
yako hapa ndio.
Mimi nashinda, mimi nakaa aje na anko yangu?
mpiganie huko.
Mimi naweza kaa aje na anko
Mnakuja huko
Utafanyaje mtoto wangu?
yangu?
Utafanyaje mtoto wangu?
Wewe kwanza ni house girl lakini unakaa na anko yangu. Auntie, hebu niite auntie nimwambie.
Kuja hapa, hata ni mtoto mdogo, sijui hizi tabia umetoa wapi hata wewe. Mbona unalala na anko yako?
Wewe ni house girl, si ndio?
Ah, kaa hapo.
Wewe ni house girl. Kazi yako ni gani kwa nyumba?
Kazi yangu ni kuosha nyumba, lakini mbona ukae na anko yako?
Nini unaendanga bedroom? Nini unaendanga bedroom? Mimi nafaa kuingia bedroom yake.
Kuosha, naendanga kuosha bedroom.
Mimi nafaa kuingia.
Kufanya nini?
Si ni junior anko yangu.
Kufanya?
Junior anko yangu.
So?
Junior anko yangu.
Na ujue anko yako ni bwanangu.
Eti anko yako ni bwana.
Furthermore, mtoto naongelelea ni wake.
Hebu na mbona uambie auntie?
Kuja hapo nikuambie.
Na mbona uambie auntie? Na mbona uambie auntie unaniharibia jina kwa auntie?
Nilimjua kitambo, si eti nimemjua sahi.
Hebu niondokeeni nimpigie simu.
Tulia, tulia nikuambie. Kuna vitu unafaa kujua mingi.
Nijue nini?
Mtoto mwenye niko naye ni wake. Niko na mimba pia kama wewe.
Kabisa.
Uko na mimba ingine na uko na mtoto mwingine na yeye.
Ah, tulia, heri mimi niko na miaka kupata mimba, wewe unapeleka wapi yako?
Hebu niondokee, sio ndio maana
Rudi.
So wewe unafanya kenye unajua, si ndio?
mlikuwa mnalala huko na yeye.
Rudi, heri mimi.
So wewe unafanya kenye unajua, si ndio?
Ndio mlikuwa mnalala huko na yeye.
Wewe unafanya kenye unajua. Toka hapa. Toka. Si unafanya kenye unajua?
Ngoja niwaambie kila kitu, ngoja nikwambie.
Mbona unawekelea mwenzako apigwe na wewe unajua kenye unafanya?
Nataka bwanangu pia.
Unafanya auntie yangu mwenye nilipeanga school fees aniache juu yako.
Sawa, si pia mimi ni bwanangu pia basi. Si ulilala naye pia?
Mbona si ungesema ukweli, ungesema ukweli hadi mimi ningeongea.
Na si ulilala na yeye? Hata mimi ni bibi yake wa pili na ni vile umeona ni ukweli nakuja kumtoa hapa.
Unakuja kutoa auntie yangu kwa nyumba yake, kwa nyumba yake.
Ehe, mbona ulikuwa unalala na bwanake pia wewe?
Ah, niondokee, mimi sikulala na yeye, mimi sikulala na yeye.
Mimba unapeleka wapi? Mimba unapeleka wapi?
Nani amekwambia niko na mimba?
Si ndio hii inaonekana.
Umekuja na proof.
Ndio hii tunaiona.
Niondokee, niondokee.
Kaa hapo
Hebu
Piganeni.
tunaiona.
niondokee.
Ukitaka kupigana piganeni mkimaliza.
Tulia. Tulia. Mimba ndio hii tunaiona.
Niondokee, mimi sina mimba, ni yako, ni yako.
Ndio hii, ndio hii.
Ni yako, unaiona?
Nimekwambia ni bwanangu.
Hebu niondokee.
Hata sijui hata ulikuwa unafanya nini na bwanangu pia, hebu niambie. Ulikuwa ni bwana.
Bwanako. Mimi najua ni bwana ya auntie yangu.
Sawa, ni bwanangu pia kama hujui.
Unakulianga auntie. Hebu niondokee mimi.
Tulia, hata alinijua kabla juu anti yako.
Alikujua wapi? Wewe unajulikana kwa familia yetu.
Usijali.
Mimi nakujua ka house girl. Sasa unasema eti wewe ni bwana ni bibi yake.
Bas. Sasa unijua kama bibi wa pili, mama kambo, sawa?
Hebu nitulie, nenda wapi?
Tulia. Ngoja.
Nende auntie yangu nimwambie ukweli, useme ukweli. Hebu niondokee.
Mwende mwambie mimi ndo co-wife na mimi ndo nimekuja kumtoa na nitamtoa.
Sawa. Si uniondokee.
Ukae hapo.
Ah, ondoka mbele yangu.
Hakuna mali unaenda hata umwambie uko na mimba na ni yake.
Toka mbele yangu.
Hakuna mali naenda.
Hebu niondokee.
Mwambie uko na mimba, sawa? Mwambie uko na nini? Mwambie uko na mimba.
Wewe mtaenda kwa bedroom yangu.
Niondokee.
Toka.
Mwambie uko nayo.
Wewe unasema huna nguo za ndani, unataka kwenda kwa toka nani?
Hebu we.
Toka. Toka uende huko.
Toka enda nyumbani.
Niondoke.
Tokeni hapa muende nyumbani. Enda uvae nguo za ndani wewe. Enda, toka.
Utaambia uncle yangu vizuri.
Toka. Wewe, enda.
Niondokee
Sikiza, nani toka hapa? Enda. Tangulia kwenda. Enda kabisa nisikupata hata hapo kwa lift. Kimbia uende. Toka hapa. Huyu kichwa yake ni ako na kichwa gani huyu? Toka enda kabisa. Na unasimama hapa. Toka.
Toka.
Hebu niletee hiyo mshipi akijaribu kusimama hapa. Nitakupata nimpige huko nje vibaya sana. Na wewe ukae dakika 5 aende na pia wewe utoke.
Bwanake.
Sawa?
Mimi hakuna mahali naenda. Sitoki hapa.
Wewe ndio unatembeza usherati hapa.
Sitoki hapa. Nawache kunibo.
So, utoki wapi?
Sitoki hapa. Kwani kwako? Utawafuata.
Ananifukuza kwangu huyu.
Sitaki kujua kama ni kwako.
Hey, wewe. Nani? Mimi sikaangi na watu hawakai bila nguo zingine ndani. Sawa? Toka hapa uende.
Utawafuata pia wewe.
Huyu mtoto kichwa yake ni mzuri.
Labda ni umeniharibu. Hebu niondoke.
Sikiza, fanya hivi nani? Toka. Toka.
Niende wapi? Niende wapi?
Toka, amka utoke.
Niende wapi?
Toka, chukua vitu zako.
Naenda wapi? Siendi.
Chukua simu yako na mimi nitakupiga.
Siendi. Siendi.
Huyu shida yake ni gani? Nani, toka hapa uende wewe.
Nakaa hapa.
Mimi si yango yako.
Sitaki kujua kama ni yangu yangu. Mniondokee. Ndio unaweza niletea chakula kama ni kwako.
Nani, toka hapa uende, kamera ina record.
Niende wapi?
Sawa?
Niende wapi? Si wale code.
Si shida ni tena huyu ni gani? Ndakuitia anti yako.
Mwite, yani namtaka. Mwite, mwite, mwite.
Eh? Sasa ati aendi.
Mwite, mwite.
Nani, toka hapa? Unaitwa
Ita huyo anti yangu. Siendi, naenda wapi? Umesema ni kwako? Ni kwako?
Nenda kutoa by force.
Niende wapi?
Ah, ah, toka nani?
Niende wapi?
Wewe enda kutoa by Sikiza, mimi sikupembelezi hapa sababu hapa sio kwako, sawa?
Naenda wapi?
Amuka, bebana vitu zako.
Naenda wapi? Naenda wapi?
Toka, shika simu yako.
Naenda wapi? Hebu niache.
Hizi ni za nani hizi?
Siendi.
Hizi ni za nani?
Sijui.
Shika.
Mimi siendi na vitu sio zangu na siendi mahali.
Sasa chukua zako. Zako ni gani?
Siendi.
Hizi ni za nani?
Sijui. Mimi siendi.
Hiyo. Hizi ni za?
Nimesema siendi.
Shila, hapa kuna kitu yako? Oh. Toka. Toka nani?
Siendi, naenda wapi? Na unanigonga nini? Siendi.
Toka hapa.
Siendi.
Sikiza, ndakupiga, ndakufunua hizi nguo uonekane kwa kamera.
We. We. Hebu niondoke.
Hebu toka nje.
Nimesema siendi, fungua hii mlango.
Toka. Huyu mtoto anafanya nini? Ujinga gani anafanya hapa? Christmas Day watoto wanakuja kunisumbua hapa. Uzuri hapo nje wakisimama dakika 5 watafukuzwa na watu wa security pale. My people, if you have something comment down there. Hivyo ndo kumekuwa. Sasa mimi sijui mama auntie yao amewaacha. Huyu nani naye mwingine ako hivyo. Wacha tungoje itakuwa. Mimi nimesema thank you. Na kwa wale wote wenye mnaona kama kuna kitu unaweza comment hata kama ni wakati wa Christmas, comment down that Kito Smart KE TV. Mimi nataka kukimbia mahali ni kule Christmas kidogo nione mambo itakuwa namna gani. Mimi nitasema tu acha nione kama wameenda ama wako hapa nje. Tumeenda hatuko hapa. Mimi nitasema tu Merry Christmas and Happy New Year na tupatane next time. Kama watahitaji tuendelee, mimi nitatafuta auntie yake nione atasema aje ama watakuwa wamesort namna gani. Mimi nimesema thank you na tupatane tu next time. Bye bye. Magas, niwekee tu maji baridi nikunywe bro. Baridi kabisa nikunywe.